DW idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Hujambo msikilizaji, na karibu kwenye matangazo yetu ya leo tarehe 15 ya mwezi Novemba. Kwa niaba ya wenzangu wote utakaowasikia, mimi ni Saumu Mwasimba, tuwe pamoja.
DW Habari za Ulimwengu.
Nami ni Silvia Mwehozi, lakini kwanza ni muhutasari wake. Viongozi wa Marekani na China wamewasili nchini Peru kwa mkutano wa kilele wa jumuiya ya APEC. Irani yasema iko tayari kutatua masuala yenye utata kuhusu mpango wake wa atomic. Na Korea Kaskazini yafanya majaribio ya droni za kulipuka. Habari kamili. Lima. Maraisi wa Marekani Joe Biden na Xi Jinping wa China wamewasili nchini Peru jana kwa mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiuchumi wa nchi za Asia Pacific APEC. Kuna uwezekano kwamba hiyo ndio itakuwa mara ya mwisho kwa Biden kukutana na Xi, huku kukiwa na wingu la sintofahamu ya kidiplomasia kufuatia kuchaguliwa tena kwa Donald Trump. Biden na Xi wanatarajiwa kufanya mazungumzo siku ya Jumamosi kando ya mkutano huo wa siku mbili. Jumuiya ya APEC iliyoundwa mwaka 89 kwa lengo la kukuza biashara huria ya kikanda inazijumuisha nchi 21 ambazo kwa pamoja uchumi wake unawakilisha takriban asilimia 60 ya pato la taifa la dunia na zaidi ya asilimia 40 ya biashara ya kimataifa. Teheran. Rais wa Iran Masoud Pezeshkian amemweleza mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la nishati ya atomic IAEA Rafael Grossi kwamba serikali yake iko tayari kutatua masuala yenye utata kuhusu mpango wake wa atomiki kabla ya Donald Trump aingie madarakani. Grossi aliyekuwa ziarani Teheran alisema mazungumzo ya tija kuhusu nyuklia na Irani ni muhimu ili kuepusha mzozo mpya katika eneo ambalo tayari limegubikwa na vita vya Israel dhidi ya Hamas na Hezbollah. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi, ambaye alikutana na Grossi, alisema Iran iko tayari kuzungumza kwa kuzingatia maslahi yake ya kitaifa, lakini haiko tayari kushinikizwa wala kutishwa. Araghchi alikuwa mpatanishi mkuu wa Iran katika mazungumzo yaliyopelekea makubaliano ya kihistoria ya nyuklia ya mwaka 2015 na mataifa makubwa ambayo Trump alijiondoa baadaye. Pyongyang. Vyombo vya habari vya umma nchini Korea Kaskazini vimeripoti mapema leo kwamba nchi hiyo imefanya majaribio ya ndege zisizo na rubani zenye uwezo wa kulipuka na kulenga shabaha, wakati kiongozi wa nchi hiyo Kim Jong Un akihimiza uzalishaji wa silaha hizo kwa wingi. Kwa mujibu wa shirika la habari la Korea Kaskazini KCNA, Kim ameonyesha kuridhishwa na mchakato wa kutengeneza silaha hizo, akibainisha jinsi ndege za droni zinavyozidi kuwa na umuhimu katika vita vya kisasa. Majaribio hayo ya hivi karibuni yanafanyika wakati Marekani, Korea Kusini na Japani zikifanya luteka za pamoja za kijeshi zinazojumuisha ndege za kivita za hali ya juu. Aidha, pia manuari ya Marekani imeripotiwa kuwa ilikuwa imepiga kambi karibu na mipaka ya kimataifa kama ishara ya ulinzi wa mataifa hayo dhidi ya Pyongyang. Colombo. Matokeo ya awali katika uchaguzi wa mapema wa bunge nchini Sri Lanka yanaonyesha kwamba chama cha rais mpya Anura Kumara Dissanayake kinaelekea kupata ushindi wa kishindo, huku zaidi ya nusu ya kura katika uchaguzi wa bunge uliofanyika jana zikiwa zimehesabiwa. Chama chake cha National People Power NPP kilikuwa kikiongoza kwa asilimia 63 ya kura. Kulingana na matokeo ya awali kutoka kwa tume ya uchaguzi, chama cha NPP ambacho kilikuwa na viti vitatu pekee katika bunge linalomaliza muda wake kwa sasa ndio kinaongoza karibu kila jimbo katika bunge lenye viti 225. Dissanayake alichukua mamlaka katika uchaguzi wa rais wa Septemba kwa ahadi ya kupambana na ufisadi na kurejesha mali zilizoibwa miaka miwili baada ya kuzorota kwa uchumi wakati Rais Gotabaya Rajapaksa alipoondolewa madarakani. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW. Lagos.
Nigeria imefanikiwa kupata mkopo wa dola za Kimarekani milioni 134 kusaidia uwekezaji katika kilimo, wakati nchi hiyo iliyo na idadi kubwa ya watu wa Afrika ikikabiliwa na mgogoro wa njaa. Waziri wa kilimo na usalama wa chakula wa Nigeria, Abubakar Kyari, alisema fedha hizo zitasaidia mpango unaoendelea kuongeza mazao ya chakula kama vile ngano, mchele, mahindi, mtama, soya na mihogo. Hivi karibuni ripoti iliyotolewa na mashirika ya Umoja wa Mataifa, mashirika yasiyo ya kiserikali ya misaada na wataalam wa serikali ilionya kwamba Nigeria bado inakabiliwa na mzozo mbaya wa chakula. Wanigeria wapatao milioni 25 tayari wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula na idadi hiyo inatarajiwa kuongezeka hadi milioni 33 kufikia mwaka 2025. Port-au-Prince. Wakazi katika mojawapo ya kitongoji cha mji mkuu wa Haiti hapo jana walilazimika kukimbia mapigano makali kati ya wanachama wa genge la wahalifu na polisi wakati ghasia zikipamba moto na msukosuko wa kisiasa. Watu walionekana wakipakia magodoro na mali nyingine kwenye magari wakati wakijaribu kukimbia kitongoji cha Solino. Kitongoji hicho ni mojawapo ya maeneo machache katika mji mkuu wa Port-au-Prince ambako muungano wa magenge unaofahamika Vivi Ansam umekuwa ukipambana vikali na polisi katika siku kadhaa zilizopita. Ghasia zilizuka katika mji mkuu tangu siku ya Jumapili wakati baraza la mpito la Haiti lililoundwa kurejesha utulivu wa kidemokrasia lilipomtimua waziri mkuu wa mpito huku kukiwa na mizozo ya kisiasa. Taifa hilo la Karibian halijafanya uchaguzi tangu mwaka 2016 hasa kutokana na vurugu za magenge ya kihalifu. Na hatimaye ni Geneva. Kiwango cha maambukizi ya ugonjwa wa surua kiliongezeka duniani kwa asilimia 20 kati ya mwaka 2022 na 2023 kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO na lile la Marekani CDC. Takriban watu 110,000 walikufa, wengi wakiwa ni watoto walio chini ya umri wa miaka 5. Milipuko mikubwa zaidi ilitokea katika nchi ambazo watoto walikuwa na lishe bora na wangeweza kustahimili ugonjwa huo na ambako kulikuwa na huduma bora za afya. Mamlaka hizo za afya duniani zimesema surua, moja ya magonjwa ya kuambukiza duniani, unaweza kuzuilika kupitia dozi mbili za chanjo. Duniani kote, asilimia 83 ya watoto hupatiwa chanjo ya kwanza, lakini ni asilimia 74 wanaopokea chanjo ya pili. Jumla ya nchi 57 zimeripoti milipuko ya surua mwaka 2023, karibu nusu zikiwa za Afrika. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Asubuhi.
Wakati rais mteule wa Marekani Donald Trump akisubiri kuapishwa kuingia madarakani mwezi Januari, tunatizama kesi zinazomkabili na kutathmini kipi kinaweza kutokea kuhusu kesi hizo. Wanafunzi wenye ulemavu katika taasisi za elimu ya juu walilia haki sawa ya elimu katika kanda ya Afrika Mashariki. Na mfumo wa mahakama nchini Malawi waandamwa na tuhuma za ufisadi. Huu ni uchambuzi wa dunia yetu leo asubuhi. Mimi ni Saumu Mwasimba. Asante sana msikilizaji kwa kuendelea kuitegea sikio idhaa ya Kiswahili ya DW kutoka hapa Bonn. Tuanzie uchambuzi wetu katika jukwaa la kimataifa. Donald Trump anatarajiwa kuapishwa mnamo mwezi Januari kuingia tena Ikulu, lakini bado anakabiliwa na kesi kwenye majimbo na pia kitaifa. Je, nini kitatokea? Mwandishi wa DW Matthew Ward Ajas anaeleza zaidi katika ripoti yake inayosomwa na Zainab Aziz.
Hadi siku ya uchaguzi wa rais wa Marekani tarehe 5 Novemba, Donald Trump alikuwamo katika hatari ya kwenda jela, lakini kurejea kwake Ikulu mwaka ujao kunamaanisha kuwepo uwezekano wa kesi kadhaa zilizo mahakamani kutenguliwa, ikiwa pamoja na hukumu iliyotolewa na mahakama ya mjini New York inayohusu kughushi nyaraka za biashara. Mabadiliko katika kesi zinazomkabili Trump yanatokana na uamuzi wa mahakama ya juu kwamba marais wana kinga kubwa ya kutoshtakiwa kwa vitendo wanavyofanya wanapokuwa madarakani. Hukumu hiyo iliwalazimu waendesha mashtaka katika kesi mbili kuangalia upya ili kubainisha iwapo angeliweza kufanikiwa. Wakati wa muhula wake wa kwanza, Trump aliwateua majaji watatu kwenye mahakama ya juu na hivyo kuongeza idadi ya majaji wa hafidhina kufikia 6. Na kwa sababu sera ya Wizara ya Sheria inasema rais aliyemo madarakani hawezi kufunguliwa mashtaka kwenye mahakama ya juu, mwendesha mashtaka sasa anafunga virago vya uchunguzi. Trump anakabiliwa na mashtaka 4 ya jinai, mawili katika ngazi ya kitaifa, moja kwenye jimbo la New York na lingine katika jimbo la Georgia. Hukumu ilitolewa kwenye mahakama ya New York pekee. Mahakama hiyo ilimtia Trump hatiani kwa makosa 34 ya uhalifu kuhusiana na njama za kushawishi uchaguzi wa mwaka 2016 kupitia malipo ya fedha ili kumnyamazisha mcheza sinema Stormy Daniels. Hata hivyo, kesi hiyo imesimamishwa hadi mwezi Novemba ili kuwapa mawakili wa pande zote muda wa kutafakari hatua zinazofuata baada ya kufanyika uchaguzi. Trump pia anakabiliwa na kesi nyingine kadhaa za jinai. Hata hivyo, wataalamu wa sheria wanasema katika kipindi cha miaka 4 ijayo kesi hizo huenda zikasimamishwa. Hayo amesema profesa wa chuo kikuu cha sheria cha Chicago, Eric Posner. Kulingana na sera ya Wizara ya Sheria, rais aliyemo madarakani hafunguliwi mashtaka. Hata hivyo, huenda sera hiyo isitumike kwa rais anayeingia madarakani lakini ambaye tayari ameshahukumiwa. Hata hivyo, wataalamu hawaoni iwapo itawezekana kuendelea kumhukumu Trump. Katika kesi moja ya mahakama ya juu, Trump alishtakiwa kwa makosa 34 yaliyohusu kuvunja sheria na kushiriki katika njama za kuzuia mkondo wa sheria. Kesi hiyo ilitupiliwa mbali na jaji aliyemteua. Hukumu iliyotolewa katika kesi iliyohusu fedha ambazo Trump alilipa ili kumnyamazisha mcheza sinema Stormy Daniels bado ingalipo. Anaweza kwenda jela, lakini hakuna uhakika iwapo atasomewa hukumu hiyo mahakamani baada ya kuchaguliwa tena kuwa rais. Na endapo adhabu itatolewa, inaweza kuwa faini au kifungo cha nje. Donald Trump na wafuasi wake 18 walishtakiwa kwenye mahakama ya Georgia kwa kosa la kujaribu kuyabadilisha matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2020. Lakini kesi hiyo imekumbwa na utata wa kisheria na upande wa mashtaka umewekwa kando kutokana na mbinu za kujaribu kumwengua mwanasheria mkuu wa jimbo kwa madai kwamba alikuwa na uhusiano wa mashaka na mwendesha mashtaka ambaye alimteua. Atakapomaliza muhula wake wa sasa, Donald Trump atakuwa na umri wa miaka 32 na kwa hivyo inawezekana kwamba hakuna atakayetaka kuzifufua kesi zinazomkabili.
Nam, huyo ni Zainab Aziz na ripoti hiyo, msikilizaji, kama ulivyosikia, kuhusiana na suala zima la kesi ambazo zinaendelea kumkabili rais mteule wa Marekani Donald Trump anayesubiri kuapishwa mwezi Januari. Namna jana Novemba 14 ilikuwa ni siku ya kimataifa ya kukabiliana na ugonjwa wa kisukari. Ripoti zinaeleza kuwa zaidi ya watu wazima milioni 800 wanaugua ugonjwa huo duniani kote, hii ikiwa ni idadi ya karibu mara mbili ya makadirio ya awali. Mwenzangu Bakari Ubena alizungumza na Daktari Ndikuma Nasudi kutoka Bujumbura huko nchini Burundi, ambaye ni mtaalamu wa ugonjwa wa kisukari, na kwanza alimuuliza ni kwa nini kumekuwa na ongezeko hili la wagonjwa wa kisukari duniani.
Sababu kubwa zaidi zilizofanya mpaka magonjwa haya yazidi kukithiri katika takwimu kama hizo ni kwamba kibinafsi raia wengi hawajajua haya magonjwa yako vipi, yanajikuta tu wengi wanaenda kupima wakati wameumwa, na ni ugonjwa ambao unachukua muda mrefu sana mpaka uje kudhihirika katika mwili. Jambo la pili, wahusika zaidi, serikali zetu hizi hawajakuwa na umakini zaidi dhidi ya magonjwa kama haya, kwa sababu hawajatumia nguvu sana, maana hapajawa vitengo maalum dhidi ya magonjwa kama haya, na wakufunzi, madaktari au manesi wengi hawajapatikana ambao wanaufahamu huu ugonjwa. So wanajikuta kwamba hapajakuwa umakini zaidi katika kupambana na magonjwa haya.
Ndio, umezungumzia wadau mbalimbali ikiwemo serikali. Je, unafikiri mataifa ya Afrika Mashariki kwa kuiangazia Burundi hapo ulipo, unadhani yana nyenzo za kutosha kukabiliana na ugonjwa huu?
Kiukweli bado, lakini uwezo wanao wakiweza tu kutia fikra kwa pamoja, kwa sababu huu ugonjwa unaweza kukabiliana nao kuanzia nyumbani, sio hospitali. Ni katika kuiandaa lishe bora, Kuandaa mazingira ya mazoezi, kuandaa watu ambao wanaishi bila kuwa na maisha ya shinikizo la mawazo mengi, inaitwa stress na nini. Aliyakuwa sisi leo katika nchi zetu za Afrika Mashariki utajikuta watu wengi wanataka watie nguvu nyingi katika mahospitali. Watu wamefikia miaka 40, 60, wangali wanakula chocolate, wangali wanakunywa soda hizi, wangali wanakunywa pombe. Hayo mambo yote ni mambo ambayo wanastahili watu waeleweshwe, waone umuhimu wa kuweza kuwekeza katika afya ili kuweza kupambana na magonjwa haya baadaye.
Ndio, ripoti pia zinaeleza kwamba zaidi ya nusu ya walio na umri wa zaidi ya miaka 30 ambao wanaishi na ugonjwa wa kisukari hawapati matibabu. Je, hili linatokana na watu kutokuwa na uelewa au kuna sababu nyingine?
Kazi ya matibabu ni kazi kubwa sana, kwa sababu matibabu mengi inabidi yanunuliwe na raia wengi katika nchi zinazo watu wanaoumwa magonjwa haya ya sukari hawana uwezo wa kuweza kununua madawa. Hilo ni moja. Dawa kama insulin mfano kuipata inakuwa ghali zaidi na wakati mwingine hata inakosekana. Jambo lingine ni raia wa Afrika wengi wanakuwa na fikra zingine tofauti na fikra za kisayansi, kukubali kwamba madawa haya ya sukari ni madawa ambayo yanaleta madhara mengine baadaye. Afadhali wabaki wanakunywa majani majani, wanywe mambo ambayo ni ya kama machungu watu wanakuwa na imani sana huko kuliko huku.
Ya kijadi.
Sasa unajikuta magonjwa yanapokithiri yanakuwa makali zaidi, wanakuja hospitali katika ile hali ya hatari ya mwisho imeshazidi, na inakuwa hospitali haiwezi kafanya jambo lolote lile la ziada.
Nam, huyo alikuwa ni Daktari Ndikuma Nasudi kutoka huko Bujumbura, kama alivyozungumza na mwenzangu Bakari Ubena kuhusiana na ongezeko la ugonjwa wa kisukari duniani.
DW tunavuma kwa kishindo.
Na jumuiya ya wanafunzi walio na ulemavu katika taasisi za elimu ya juu imetoa kilio kwa watunga sera katika mataifa mashariki mwa Afrika pamoja na taasisi za kanda hiyo kulegeza masharti yao kwa wanafunzi hao ili waweze kupata haki sawa za elimu kama wenzao wasio na ulemavu. Mwito huu umetolewa kwenye kongamano la kwanza la wadau katika elimu ya juu wanaopigania haki za wanafunzi walio na ulemavu. Miongoni mwa masuala ambayo yamejadiliwa ni mapendekezo ya kutoa elimu ya bure ya juu kwa wanafunzi wenye ulemavu walio katika vyuo vikuu pamoja na kujenga mazingira bora ya kuwawezesha kupata kazi baada ya kuhitimu. Mwandishi wetu Lubega Emmanuel ametutumia ripoti ifuatayo.
All I see today.
Huyo ni msichana Claire Akelo ambaye kwa sasa anaelekea kukamilisha mafunzo yake ya shahada katika muziki na tehama, masomo ambayo anaandaliwa kufunza kwenye ngazi ya shule za sekondari. Claire alipofuka ghafla baada ya kupata skala ya serikali kusoma tehama na masuala ya biashara, na alisimamishwa na chuo kwa madai kwamba hawangeweza kumfunza. Lakini Claire ni miongoni mwa wanafunzi wa elimu ya juu walio na ndoto za kufanikiwa maishani, na alipopata fursa kutoka kwa chuo kikuu cha Kyambogo alijiunga na tasnia ya muziki ambayo awali ilikuwa uraibu wake.
There is no one who does not have a big challenge. You have
Hakuna mtu asiye na changamoto duniani, na kama hiyo ndiyo iligeuka kuwa changamoto yangu, nimekabiliana nayo kama majaliwa yangu ili kudumisha ndoto na matumaini yangu maishani.
people still have big challenges that they are facing. What I have to say to young one out there is that never give up on that dream that you have.
Changamoto zilizomkumba Claire zinawakumba wanafunzi wengine wengi wenye ulemavu aina mbalimbali katika taasisi za elimu ya juu mashariki mwa Afrika. Ni kwa ajili hii ndipo sasa kuna mwamko mpya miongoni mwa jumuiya hiyo, wazazi wao na pia watetezi wa haki elimu kutaka kuondolewa kwa ubaguzi na badala yake kuwepo nyenzo zaidi mwafaka katika vyuo vyote vya elimu ya juu. Profesa Tsitsi Chataika kutoka Chuo Kikuu cha Zimbabwe, ambaye aliwasilisha mada zilizojadiliwa katika kongamano hilo la siku mbili, alisema,
I think one of the major gaps is the issue of awareness and understanding that persons with disabilities can also go to university.
nadhani mojawapo ya mapengo makubwa ni hali ambapo jamii haijakubali kwamba watu walio na ulemavu wanaweza kushiriki elimu ya juu, na kwa hiyo pana haja ya kuwahamasisha, kwani jamii zilizo na mtazamo hasi dhidi yao zinadhani hawawezi.
Communities have that negative mindset of thinking, no, they can't. Number two, the issue of the recruitment process of students. I think you're there by thinking, no, they can't.
Mwanafunzi Hudson Wabuya ambaye ni kiongozi wa wanafunzi walio na ulemavu chuoni Kyambogo ameorodhesha changamoto zaidi zinazowakumba huku akipendekeza kwamba wahadhiri walegeze masharti wanapowatahini yeye na wenzake, kwani wao hupitia hali ngumu sana kutwalii masomo yao kiasi cha kukodi wenzao kuwarudilia masomo.
We advocate that even if these students at least get 45,
Tunapendekeza kuwa hata mwanafunzi akipata asilimia 45 asilazimishwe kurudia mtihani.
is not given a retake.
Kile ambacho jumuiya hiyo inataka serikali na jamii kwa jumla zifahamu ni kwamba wanafunzi walio na ulemavu wanaojikakamua na kufikia ngazi ya elimu ya juu ni kielelezo cha watu wanaotaka kutimiza ndoto zao, kuchangia katika maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Lakini wanapokoseshwa fursa za elimu hiyo pamoja na kubaguliwa kwa kutopewa fursa za ajira, taifa pia linapata hasara, maana wanazidisha idadi ya wategemezi wasioweza kufaidi jamii. Mdau kwa jina Dennis Ouma, ambaye amesimulia jinsi alivyonyimwa nafasi za elimu katika vyuo vikuu zaidi ya 7 alikotuma maombi, sasa ni mhasibu na mhadhiri katika chuo kikuu cha Makerere. Ametisha kuongoza wenzake kuwasilisha malalamiko mahakamani dhidi ya taasisi au shirika lolote iwapo itatokea tena hali ya wao kubaguliwa katika nafasi za elimu ya juu au kwenye fursa za kazi. Lubega Emmanuel, DW, Kampala.
Tukiondoka huko Kampala nchini Uganda, ambako tumepata ripoti inayotupa sura kamili kuhusiana na kilio cha walemavu kwenye elimu ya juu, tunaingia nchini Kenya. Maafisa wa zimamoto kutoka kaunti ya Baringo nchini Kenya wamepata mafunzo kutoka kundi la maafisa wa kutoa misaada na elimu kwa zimamoto kutoka Ulaya. Ushirikiano kati ya Ujerumani na serikali ya kaunti ya Baringo umefanikisha zoezi hilo la siku 14 ambalo pia lilihusisha utoaji wa vifaa vya kisasa vya kuzima moto. Mwandishi wetu Wakio Mbogo anayo taarifa kamili.
Ni maafisa wa zimamoto wanapoonyesha umahiri wao mjini Kabarnet muda baada ya kukamilisha mafunzo. Zaidi ya maafisa 28 wamepokea mafunzo kutoka kwa kundi la kutoa misaada na elimu kwa zimamoto kutoka Ulaya maarufu kama European Support Team. Chini ya uongozi wake Matthias Strunz kutoka Ujerumani, wataalam hao wa kimataifa wametoa mafunzo ya jinsi ya kujiandaa kushughulikia janga la moto, namna wanavyoweza kuhakikisha usalama wao na waathiriwa, na jinsi ya kuvitumia vifaa vya zimamoto vilivyotolewa ikiwa ni pamoja na lori lenyewe.
Firefighting is a little bit different.
Anasema ni tofauti hapa Kabarnet ikilinganishwa na Ujerumani kwa sababu tunaanza kuwafunza kuanzia mwanzo, kuanzia jinsi ya kuvaa nguo za kujikinga hadi jinsi ya kutumia vifaa vilivyotolewa. Hata hivyo, hapa tumepata watu wanaojitolea na walio na msisimuko mkubwa sana.
Highly motivated team.
Mafunzo hayo vilevile yalihusisha jinsi ya kuvitunza vifaa hivyo na kuvirekebisha endapo hitilafu itatokea. Kundi hilo la European Support Team limetoa msaada sawia katika maeneo mengine nchini kama vile Taita Taveta na vilevile nchini Tanzania. Gavana Benjamin Cheboi wa kaunti ya Baringo amekiri uhusiano mzuri kati ya mataifa haya mawili umefanikisha zoezi hilo ambalo litaifaa pakubwa jamii nzima ya Baringo.
Kwa sasa tuko na uwezo ya kuzima moto kwa sababu ya ujuzi ambao wamepata katika mafunzo haya. Kawaida kwa nchi za nje kuwafunza wazima moto kila wakati, na hii ni ishara kwamba tunaelekea kwa kuweza kuwa na uwezo wa kuzima moto na kuzuia majanga mbalimbali katika tauni yetu Kabarnet. Hii ni faida ya usafiri yangu ya kwenda kule Ujerumani mwaka uliopita. Tukaweza kushirikiana, tukakubaliana, tukaweza kupata usaidizi wa zima moto ile ambayo tunatumia katika Kabarnet wakati huu.
Esther Chepkurui, mama wa watoto wawili, ni mmoja wa maafisa wa zimamoto walionufaika na mafunzo hayo. Yeye ana uzoefu wa kuendesha gari la zimamoto na amekuwa dereva wa malori kwa zaidi ya miaka 14. Amejitosa kwenye fani ambayo mara nyingi imetawaliwa na wanaume, na licha ya changamoto ambazo anazipitia, anasema fursa hii inamuwezesha kujimudu.
Tunakwanga na matukio ya moto na inakwanga challenge, like there's a place in town iliungua, kukakuwa na hiyo tukio la moto na tukuwa tumepewa hii mafunzo ya kuzima moto, hatukuokoa anything, but now tumetrainiwa na hao watu wa Germany, tuko na ujuzi, tutaokoa.
Wataalam hawa wa kimataifa wanatarajia kurejea tena nchini Kenya mwezi Machi mwaka ujao kwa awamu nyingine ya mafunzo ya kupumua wakati wa mikasa ya moto itakayotolewa kwa maafisa wa zimamoto wa kaunti ya Baringo. Wakio Mbogo, DW Baringo.
Na tuelekee sasa huko kusini mwa Afrika. Wakati idara ya mahakama ya Malawi inakabiliwa na uchunguzi kuhusu tuhuma za ufisadi, madai mapya yaliyotolewa na wakili maarufu nchini humo Alexious Kamangila yameichochea tume ya utumishi wa mahakama JSC kuanzisha uchunguzi rasmi juu ya madai hayo ya ufisadi yanayotishia kuupaka matope mfumo mzima wa haki jinai nchini Malawi. Babu Abdallah anayo maelezo zaidi.
Tume ya utumishi wa mahakama ya Malawi JSC imezama katika kuichunguza idara ya mahakama nchini humo kufuatia tuhuma za ufisadi dhidi ya majaji na maafisa wa mahakama. Mnamo mwezi Oktoba, wakili Alexious Kamangila alifichua kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook madai juu ya mienendo na maadili yasiyofaa ya wafanyikazi wa idara ya mahakama. Baada ya ufichuzi huo, tume ya utumishi ya mahakama ya Malawi JSC ilitangaza mwezi Oktoba kuwa imeanzisha uchunguzi kuhusu tuhuma za ufisadi zinazomkabili Jaji Ken Manda, huku shirika la kutetea haki za binadamu la Malawi pia likitangaza kuanzisha uchunguzi huru juu ya mienendo ya idara nzima ya mahakama. Licha ya uchunguzi huo kupokewa vyema na umma, tuhuma hizo za ufisadi zimetokea wakati idara ya mahakama ya Malawi inajitahidi kurudisha imani ya umma. Kulingana na Patrick Mpaka, rais wa chama cha wanasheria nchini Malawi, madai ya ufisadi yameipaka tope idara nzima ya mahakama. Mpaka ameiambia DW na hapa namnukuu: "Mahakama ni muhimili muhimu wa serikali wenye wajibu wa kutekeleza katiba na sheria. Kwa hivyo mahakama inastahili kuwa huru." Mwisho wa kumnukuu. Mwanasheria huyo ameeleza kuwa lazima kutakuwepo na wasiwasi pindi wa Malawi wanapoanza kuuliza maswali kuhusu uhuru wa idara ya mahakama. Mpaka amesema idara ya mahakama inahitaji kuaminika na umma pasi na chembechembe ya mashaka, ili hata inapotoa maamuzi yasiyopendelewa na umma yanaweza kukubalika. Mwanasheria huyo ameongeza kuwa ili imani ya umma kwa mahakama irudi, taasisi za udhibiti zinapaswa kuchukua hatua za haraka na za uwazi kuhakikisha majaji na mahakimu wanaotajwa kuhusika na kashfa za ufisadi wanakabiliwa na mkono mrefu wa sheria au majina yao yatakaswe baada ya kufanyika uchunguzi huru dhidi yao. Hata hivyo, kwa hayo kutokea, huenda ikachukua muda mrefu. Tuimulike Ghana kidogo. Mnamo mwaka 2015 mwandishi wa habari Anas Aremeyaw Anas alifanya uchunguzi wa siri kwa muda wa miaka 2 juu ya mienendo ya idara ya mahakama, huku uchunguzi wake ukiibua sakata kubwa ya ufisadi. Kufuatia uchunguzi wake, takriban majaji 22 walisimamishwa kazi na majaji wengine 12 wa mahakama kuu wakawekwa chini ya uchunguzi. Ufichuzi wa Anas ulikuwa ni fedheha kubwa, sio tu ndani ya idara ya mahakama bali nchi nzima kwa ujumla.
Na kwa ripoti hiyo kuhusiana na ufisadi nchini Malawi unayoiandama idara ya mahakama, ndo tunakamilisha uchambuzi wa ripoti zetu muhimu asubuhi hii ya leo katika Dunia Yetu Leo Asubuhi. Endelea kuwa nasi.
DW inapatikana pia kupitia YouTube.